Wasukuma wamejitoa kimasomaso kuhakikisha wanahifadhi tamaduni zao katika kitabu ili kurithisha tamaduni hizo kwa vizazi vijavyo, pia kuwekeza katika utalii kwa kujenga makumbusho na kutunza ikulu zao za kimila.
Inaweza kuwa ni vitabu, historia inaweza kuwa makumbusho, historia inaweza kuwa kitu chochote, hata sanaa za maigizo hali kadhalika. Lakini kuwa na historia na kuzitunza ni kitu viwili tofauti.
Kupitia uzinduzi huo, Richard Mtambi ambaye ni mhariri mkuu wa Baraza la Kiswahili nchini BAKITA alikuwa na haya ya kusema.
Zawadi yangu ni kwamba wakati wote mkiwa na maandiko yanayohitaji kuhaririwa, yaleteni BAKITA, tutawafanyia bila gharama yoyote.
Jitihada hizi za kuhifadhi utamaduni wa Wasukuma wa NASA zinatajwa kuwa endelevu, ambapo matoleo mbalimbali yatachapishwa kadri taarifa mpya zitakavyokuwa zinapatikana.
Kutunza maeneo ya kihistoria ya Wananasa na rasilimali zake. Pili, kuwa kituo ambacho kitatumika kama eneo la mafunzo ya jadi na mila endelevu na kujenga nyumba ya makumbusho yenye thamani ya shilingi milioni 50.
Kwa tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao wizara imeonyesha na pia kwa maneno yako ya hekima na busara ambayo umeweza kutupatia. Naamini kabisa wananasa wenzangu na viongozi wote tutakwenda tutayazingatia kwa ajili ya kukuza umoja wetu, lakini.
Kupitia uzinduzi huo, viongozi wa makabila mbalimbali wameshauriwa kutunza mambo ya kale kama picha za viongozi wa kimila, mapishi ya asili, lugha na ngoma ili kuvutia watalii na kukuza utamaduni wao. Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.